Halo, tuongelee nini leo? Tuongelee kuhusu LSSC, LSSC. Juu najua watu wa mingi wako na difficulté ya kuprononcer LSSC parce que zile S mbili za katikati ziko na compliquer watu. Kwanza tutaanza na bonne nouvelle. Bonne nouvelle ni we mwenyewe unachunga LSSC kuwe scam. Ndugu yangu mwenyewe unachunga LSSC ikuwe scam, nenda kapande nazi, uzidi kuarroser hiyo nazi. Siku yenyewe nazi itaanza kupamba, na ndio siku yenyewe LSSC itageuka kuwa scam. Je pense que itakuchukulia muda na utazidi kudanganya watu sana. Heureusement watu wenyewe waishaona kama ni manipulation. Bonne nouvelle, wewe mwenyewe unachunga LSSC ikuwe scam, haitakuwa scam. Nenda kapande nazi, na siku yenyewe utapanda nazi, siku nazi itaanza kupamba, peut-être ndio LSSC ndio itakuwa scam. Je pense que unajua culture ya nazi, quel que soit ikuwe bwana iko modifié iko hai, haitachukua chini ya 5 na kuna nazi inakuwa inachukua 10 ya kupamba. Est-ce que utaweza kuarroser nazi? C'est pas difficile kwa kuarroser nazi. Okay, ingine bonne nouvelle ni juu ya kuja surtout wa membre wote wa LSSC Ottawa Gatineau. Ottawa Gatineau ni wapi? Ni hapa penye tuko na vivre région de la capitale. Ottawa Gatineau ni kama vile bwana New Jersey na New York. Bamwe wanaishi Ottawa, wengine wanaishi Gatineau. Ni vile mbili zenye ziko antuka za Canada zenye ziko na imoya unité. Unakuwa kuta kweli vile mbili, province mbili tofauti, province mbili tofauti. Kutakuwa gala yenye itakuwa le 24. Hiyo gala surtout ba membre bote ba LSSC mwenye uko najisikia bwana uko mwa hii region, s'il vous plaît, ni gala yako, ni franga zako weye. LSSC inakupatia ni cadeau, ni événement iko bien préparé, ni gala. Twende kule, tutaenda kule, tutakula, tutacheza, tutafurahi sana, na kutakuwa ingine réseau itaonekana kule. Unakuwa kuta hivyo na kumbe na fulani, tutapana mawazo, unakuwa kuta batu tutakuwa na maéchange après hapa dans 6 mois uko nafikiria LSSC itakufikisha wapi, dans LSSC kifanya deza itakufikisha, utakuwa kuta kutakuwa ingine réseau yenye itasaidiana ingine juu ya maendeleo. So hiyo événement usirate, événement iko na besoin ya 300 personnes. Utaweza kuwa hata uko na wengine ndugu yako tu, rafiki yako, membre wa famille akingali na dugudugu juu ya LSSC, s'il vous plaît mwinvite. Ni juste kumpelekea code tu. Code naona kila mtu iko na code mtelefone yake, na kama una code contacte LSSC Canada, naona uko mwenye site ya LSSC Canada wala mu bon chat andika bwana, siyapata ile nani, siyapata ile invitation nyita scanner code juu ya kwenda kwa hiyo gala nyita kwa basi itakuwa gala kwanza iko bien en place, iko kwa hotel yenye iko ni place VIP. Utakula, utacheza na utasikia mziki na utasikia discours zenye ziko romantic na zenye zitazidi kukupatia courage wewe uendelee kutrust, kubelieve na kuwa na conviction na LSSC. So usisahau kumwinviter ndugu yako. Kama kweli ulikuwa na siku ya kutumika, omba congé, omba congé parce que ni franga zako zinatoka ku LSSC, uende kuzikula. Nishakwambia gharama ya mtu ina varie au moins 50 à 80 dollars, sio wewe utazilipa, ni LSSC ili dépenser juu ya événement. Kutakuwa macadeaux, kuko wenye watabahatika kupata ma iPhone Pro Max, kuko wenye watabahatika kupata ma télévision, kuko wenye watabahatika kupata hata matablette, ma laptop. Kutakuwa macadeaux tofauti tofauti. So uko membre wa LSSC aiampeshe, uko Toronto, uko Montreal, uko Quebec City, uko Trois-Rivières, uko Granby, uko Drummondville, uko Saint-Hyacinthe, uko Cornwall, ukose kuya kwa hii événement, kuya kusherekea parce que haiko n'importe quel événement. Hizi événement za hivi zinakuwaga organisé na mashirika kabambi wala financé na magouvernement. Sasa hii événement fanya occasion ukuye. Najua dada kweli uagize robe yako ya mzuri sana. Najua uko na ganye franga za SS. Ifo ile robe yako ile yenye ulikuwa unachunga ionekane ku mariage wala kuima soirée, mais ndio hii soirée ya kwenda kuonesha ile robe yako. Wewe mwanaume mwenzangu, ile suti yako ya mzuri ile ya VIP, kwa sababu hii ni gala ba business, haiko gala ba n'importe qui, ni gala ya ba financier. Ujisikie uko financier weye mukampani ya LSSC. So LSSC ni nini? LSSC batu mwe wenye muko inja LSSC, LSSC muko nasikia LSSC tu kunjia moya. LSSC muko vitu hivyo vitatu wala vile. LSSC kwanza ni kampani ya kwanza. Wewe peke umefinance pesa zako mwa LSSC. Jiulize, uko Canada, uko Etats-Unis, tuko entouré na ma startup, tuko na Amazon, tuko na Facebook, tuko na Microsoft, tuko na Apple, tuko na Walmart, tuko na Rogers. Unakuwa kuta hizo zote nani startup za kabambi wala hizo zote multinationale, hakuna fasi wewe uliinvestire pesa zako. Sasa bahati ya mzuri LSSC inakuya inakwambia na wewe you have to invest your money, utakuwa mojawapo wa watu wenyewe wanainvestire money mu LSSC. Cela veut dire uliinvestire pesa zako, pesa zako zitakuwa na kuzalia franga hata umelala. Ni tofauti na gisi wewe uko nawaza peut-être mu LSSC muna pesa za bure. Hapana, LSSC haiko pesa za bure paske na wewe ulipitia partie ya pesa zako. Zile pesa zako zenye ulikuwa na économiser, zenye ulikuwa na save mu saving yako, ulienda kuchukua partie moja saving yako na wewe uje kujoin LSSC. La veut dire uje kuinvestir pesa zako mu LSSC. Wewe mwenyewe uko naikalia critique pale, peut-être watu wenyewe bako mu LSSC wanakula pesa za bure. Hapana, ni pesa zake aliinvesti na ndio maana iko napata ile mafaida. Sasa ni jua alikuwa kama unaweka pesa mu saving, c'est-à-dire zikusaidie mu futur, na ile futur sasa ndio future ili kukujia. Ulienda kuvunja saving yako juu join LSSC, peut-être par jour uko na gagner $30, par jour uko na gagner $67, par jour uko na gagner $154, même par jour kuko benye bako na gagner $360 mpaka ma $700. So kama ukingali na dugudugu, nenda kuvunja saving yako, na kama una kitu usikalima critique o LSSC mko napata pesa za bure. Hapana, LSSC ni investissement. Mtu aliinvestire pesa zake anakuwa anapata ile revenu sasa yenye iko stable. Hiyo ni dirisha ya kwanza ya LSSC. LSSC ni biashara, kuna dirisha ingine kukuingizia pesa ni biashara. Kila siku unacheza na biashara mule, ni business. Unanunua maproduit unauzisha mule. Par exemple, utaweza kununua petroli unauzisha mule mule mu LSSC. Utaweza kununua coltan, utaweza kununua diamant, utaweza kununua n'importe quel indice, utaweza kununua or, utaweza kusikia bwana nyumba zimepanda bei mu LSSC. Vyote hiyo biashara mu LSSC biko M. LSSC ni commerce. Una produit utaweza kununua par exemple masakame, machaînettes, machemise. Unainvestir, exemple, unainvestir $500, ile produit dans 2 semaines inakuletea faida ya $80, $50, même $100. Ingine opportunité ya ine ya LSSC, LSSC ni kazi. LSSC ni kazi. Hii nakwambia hivi, LSSC ni kazi. Hii kusema hii niko nasema ni kazi niko nafanya. Hii video wewe kuisikiliza tu nitalipwa pesa. Unakuwa kuta mu LSSC ni kazi, ni uko na mshahara. Ukiweza ukishakuwa manager, unaambia bwana we ukishakuwa manager utakuwa na mshahara. Na ndio ile batu wako na kuwa na confuse. LSSC utaweza kuinvestir pesa zako, unainvestir zikuwa na kuingizia pesa, unaingiza pesa. LSSC utaweza kuwa na inviter watu, ndio ile nikwambia bwana, hiyo kuinviter watu ni nini? Inakulomba tu kuwa romantique, kuutiliser humour, ya kuutiliser humour quelquefois na kuutiliser flatterie. Unakuwa kuta kusema kuna lipo wewe peut-être uko naikalia ku Facebook huko kutukana tukana watu wala kusema sema mabêtises masalade wengine, lakini wengine bana investir ile communication yao, stratégie ya communiquer juu ya kuconvaincre watu kuingia mu LSSC. Unakuwa kuta mu LSSC muna mshahara, unakuwa kuta mwenzako ashakuwa manager anakuwa na mshahara, mshahara unaweza kusa 50 mpaka ku $30,000 par mois, inategemeana benye unatia effort yako mukazi ya LSSC. So unakuwa kuta ndio ile nikwambia mu LSSC muko nani, muko dirisha ine wala muko partie ine za kuingiza pesa, muko opportunité ine za kuingiza pesa. Récapitulage, opportunité ya kwanza, unainvesti pesa zako mwele company. Ni kama vile uliinvesti pesa zako mu Tesla, mu Walmart, mu Rogers, mu nani, mu Apple, mu Samsung, mu Walmart, mu WestJet, même hata mu Air Canada. Ni ndio vile unainvestire pesa zako mu LSSC, uko na wewe partenariat wa LSSC, ndio maana pale uko unaingiza pesa bwana, hata umelala, hata umelazwa, pesa ziko naingia. Opportunité ingine ya pili, mu LSSC tu muko opportunité ya kufanya business. Unanunua maproduit ma indice yenye unakuwa nasikia ma marché boursier, indice fulani ilipanda mu LSSC, hiyo iko utaweza kuinvestir $1000 kila siku, uko na produit, uko na profit ya $20. Can you imagine biashara gani ushagafanya kila siku uko na profit ya $20? Mingi wako nafanya biashara au moins 80% ya biashara iko kumadeni, na unakuwa kuta communauté yetu iko na difficulté ya kuwa nalipa madeni na mpaka ingine ina créer ma conflit. LSSC tena ni biashara, utaweza kusikia bwana company fulani ina hiyo LSSC inaenda kurangulia marchandise, wewe unauzisha mule mule online, au utaenda eti bwana uende kufanya publicité fulani, niko na biashara yangu. Hiyo LSSC tena inakutafutia wateja, unauzisha ile pesa, unauzisha ile biashara yako, même hata investir $200, peut-être mu 2 semaines ile $200 itakuletea profit ya $20, ya $10, ya $15. Tout fait nombre, hapana kudharau pesa. LSSC inatakiwa Utumike kwa kutumikisha nini? Communication, stratégie ya communication ndio ile kuinviter watu, kusaidia watu ma service yote ya LSSC. Unakuta mshahara unaanzia ku $150 à $30,000 par mois, na kama uko na visha, kuko watu wenyewe wako napata $30,000 par mois, kuko watu wako napata $1000 par mois. Juu ya nini? Kutumikisha communication wala ku zingine service tofauti ziko mu LSSC. Secret ya kwanza ya kuréussir mu LSSC ni kwanza kuwa kwanza éloquent, kujidonner muda. Wakati unajidonner muda mu LSSC, wakati unatumikisha éloquence yako, utafika mbali. Quelque soit système bana nilianza nyuma, utaweza kuwa na 2 4 mois, unakuwa kuta bana unapigwa gari, unakuwa na mshahara wa kabambi, unakuwa unapata pesa za mzuri wewe mpaka unasahau ma stress yote ulikuwa nayo. Sitawaficha bandugu yangu, video zote mimi nafanya video za kuencourager batu juu ya maendeleo ya maisha na kwa encourager ba jeunes juu ya kwenda kwa masomo, communauté yetu juu ya kuinvestir kwa nyumba, juu ya kuishi mzuri na batu mu société, juu ya maisha ya baadaye. Na sitachoka kuwa na motiver batu kwa kuona hiyo opportunité ya LSSC kingali epo kweli, mimi sitachoka na kuwa na ba motiver kweli. LSSC ni réalité, musikangwe na watu wenye après avoir kuwa na mauvaise volonté zao aseme vitakufa, niko na protéger vie privée yangu. Mu LSSC hakuna document yenye utaombwa tofauti na numéro yako ya téléphone na jina yako tu yenye utawekwa, hakuna ingine. Alafu mtu iko kuja kukwambia oh, ni scam, itakuja kuba nani kubaiba baadaye. Hakuna kenye atakuja kukuiba. Kwanza wewe ulikuwa na nini? Juu watu wako nakuwa na confusion entre LSSC na crypto money. Crypto money ni vitu vinajulikana munjia ya serikali, surtout serikali ya Canada na serikali ya Etats-Unis. LSSC mtu asikudanganye, iko na hivi ishakuwa na licence ya Canada na iko na licence ya Etats-Unis, ni business iko reconnu. Mtu iko nakuja kukwambia siège social yao iko wapi? Siège social ya LSSC iko Hong Kong, na kama unapinga bwana, wewe peke fanya enquête, lipa ticket, nenda Hong Kong. Etats-Unis bako na bureau inajulikana, alafu unekalia kudanganya danganya watu. Kenye niko na boga kuona mme wa mtu, baba wa watoto, uko na kuwa manipulé na wengine rafiki yako tu ndugu yako anakukataza usiingie mu LSSC. Kenye nitaweza kuambia uache kuingia mu LSSC peut-être juu ya imani yako, hapo kweli nitarespecte imani yako, lakini kama unaacha kuingia mu LSSC juu ya kuogopa utaibiwa, antoka uko na wasiwasi yenyewe haina hata budi. Uache kuingia mu LSSC juu ya imani yako. Tuko na imani zingine kabisa zinakataza mtu asifanye biashara, mtu asimake money, na kuja kwanza moja pesa za giza ni pesa ziko kihalali, hata gouvernement Canada inazireconnaître. Kuingia mu LSSC ni kama vile umeenda kufungulisha business yako, ni business yako, utaweza kutafuta njia yenyewe, utaweza kuwa na declare revenue, kwa sababu mweba maskini mnajua kaka, mnajua sheria ya nchi sana. Unasikia oh, nikiingia mu LSSC nitakuwa na declare revenue yangu, ni business kama ingine huko, you have your own business. Kama vile ukiona mtu iko na dépanneur yake, magasin yake, wala business yake, anaenda kudéclarer impôt, akuya kwa hata kimwa kitu kiko cha mugiza wala illégal under table. Leo wenyewe bako na tuongoza ba Donald Trump wala hata premier ministre wetu bako na difficile sana ya kudéclarer ma revenu yao yote kumwaka, na unakuwa kuta bote hapa bako na investir ma crypto, ma vitu kama hii ma LSSC. Sasa wewe mkimbizi ulitolewa Afrika, wala après avoir kuwa na ka connaissance kako tu ndio unataka uende kudanganya société. Narudilia tena, mwanaume mwenzangu mwenye akili timamu, una roho na akili mkichwa, unaikalia kufuata ushauri wa mtu mwenye kuna kushauria oh, usiingie mu LSSC. Kuna mtu ataweza kukataza kuingia mu LSSC, anakuonea wivu. Ataweza kukukataza kuingia mu LSSC juu yeye ana uwezo. Ataweza kukataza kuingia mu LSSC usimfikirie niveau yenye iko eko. Ataweza kukukataza kuingia mu LSSC juu usimshinde. Ataweza kukataza kuingia mu LSSC juu yeye peke ajui biko natembea. Ujiulize, mtu anakupatia ushauri anakukataza usiingie mu LSSC. Jipoze hizo zote question, juu ya nini ananikataza kuingia mu LSSC? Kweli kwa célibataire nitaweza kuelewa, ni rahisi sana kumanipuler mwa mtu mwenye kingali célibataire, lakini wewe baba wa mtu, mme wa mtu, kuwa manipulé na ndugu yako wala rafiki yako, wala we mke wa mtu kuwa manipulé na mtu fulani tu personne lambda anakuwa kumanipuler, oh ni scam, ni vya mwizi, haviko vya kweli. Vraiment unajipotezea opportunité. Ça c'est une occasion à ne pas rater. Okay, video yangu inaishia hapo. Narudilia tena, événement itakuwa le 24. Mnaalikwa bote ba membre ba LSSC, mulete barafiki, twende kujuri, twende kucheza, twende kufurahia matunda ambayo tuko napata mu LSSC. Vraiment, na kama utaweza kuwa na question, utaweza kunicontacter inbox, utaweza kucontacter Mama Safi, ndio organisatrice wa événement kama hiyo. Kama kuna vitu vyenyewe hujaelewa, utaweza kunipigia simu na niandikia inbox pour que nikueleweshe. Vraiment muzidi kujoin LSSC, opportunité zikingali yepo, opportunité zikingali yepo, ikingali terrain, ikingali vide. Asante sana.